Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Siku ya leo tunaenda kujifunza kuomba. Somo letu linasema tujifunze kuomba. Na kipengele cha kwanza ambacho tutajifunza kinasema Baba yetu uliye mbinguni. Natamani kabisa Roho Mtakatifu aweze kuongea na kutufundisha kuhusu Baba yetu uliye mbinguni. Kabla sijaendelea, ni kuombe kabisa kwa unyenyekevu mkubwa sana ya kwamba hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, ili wakati wote ninapoweka video mpya usikose, usipitwe na hiyo video. Hakikisha basi una subscribe na kubonyeza hiyo kengele ili upate notification ninapoweka video mpya. Tujifunze kuomba. Mpendo wangu, nataka ujue kwamba kuna mambo ya msingi sana sana ambayo unatakiwa uyajue wakati unapoomba. Kuna mambo ambayo unaweza ukaomba miaka mingi, unaweza ukafunga, unaweza ukawa unaomba kwa masaa mengi, unaomba kabisa mpaka tetemeko linashuka, lakini haupati majibu. Sababu gani? Kuna mambo ambayo hauyafanyi unapoomba, kuna mambo ambayo hauyazingatii unapoomba. Ngoja nisome Biblia kwanza kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 11. Tutasoma mstari wa kwanza na ule wa pili. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Amen. Tutajifunza kuhusu Baba yetu uliye mbinguni. Na hapa tutajifunza mambo nne. Jambo la kwanza ni kwamba kuomba au maombi yanafunzwa. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, Bwana, utufundishe kuomba kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Waliomba wafundishwe kuomba. Haleluya. Unajua, ukiomba bila kufundishwa utaomba ovyo, utaomba bila kujua, ukiomba bila ujuzi utaomba na hautapata majibu. Ndio maana nimetanguliza kusema unaweza ukaomba miaka usipate majibu, maisha yako yakaendelea kustruggle, kuharibika wakati unaomba. Ngoja, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6, taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia haisemi taifa linaangamia sababu hamuombi. Sababu watu wengine tumefundishwa kwamba maombi ndio funguo ya maisha. Maombi, ukiomba, kupiga magoti, magoti ndio yanafungua kila kitu. Nikwambie, unaweza ukawa unapiga magoti, unaomba, unafunga, lakini ukiomba bila ujuzi, ujue kwamba maombi yako hayana majibu, hayana impact yoyote. Lazima ujifunze kuomba. Kama tunaweza kujifunza kupika chakula, unajifunza kuendesha gari, unajifunza kuandika, mambo mengi tunajifunza. Kwa nini usijifunze kuomba? Yesu akawatuma wanafunzi wake, anasema enendeni popote mkawafanye watu mataifa kuwa wanafunzi wangu. Na sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sisi ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Yesu ndo anatufundisha sisi kuomba. Yohana Mbatizaji aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na maombi ambayo Yohana alifundisha wanafunzi wake ni tofauti na maombi ambayo Yesu alifundisha wanafunzi. Yesu anasema hivi, ombeni lolote kwa jina langu, Baba yangu atalitimiza lile mtakaloomba. Yohana Mbatizaji hajafundisha wanafunzi wake kuomba kwa jina la Yesu. Ina maana maombi ya Yohana Mbatizaji ni maombi ambayo ni ya kale, ni ya agano la kale. Lakini maombi ambayo Yesu alitufundisha ni maombi ambayo tunatakiwa kuomba. Kwa hiyo hii sala ujue kwamba sio sala ya kurudia Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe kila siku. No, Yesu alitufundisha mwongozo, alitupa mwongozo wa kuomba. Tutakapoomba kuna mapointi, kuna vitu vya msingi ambavyo tuko tunajifunza. Ni jambo la msingi sana kuondoa ujinga unapoomba. Uombe ukiwa na ujuzi, na ninakuhakikishia ukiomba na ujuzi hautaomba na usipokee majibu. Mungu katika uaminifu wake, Yesu katika uaminifu wake atakupa majibu ya maombi yake. Ukiomba kwa ujuzi, ukiomba ukiwa unajua. Ndio maana jifunze. Haleluya.
Jambo la pili la msingi kabisa unapoomba, Yesu anapofundisha wanafunzi wake kuomba, anasema Baba yetu. Ni kwamba lazima uwe na mahusiano na Mungu. Lazima uwe na mahusiano na Mungu. Huwezi kuomba Mungu akakusikia kama hauna mahusiano naye. Na mahusiano ambayo yanatakiwa kuwa kati yako wewe muombaji, kati yako na Mungu, ni kwamba kuwe mahusiano ya baba na mwana. Baba na mwana. Haleluya. Unajua Mungu ni watu, ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ni wa kila binadamu. Mungu ni wa kila dini. Mungu ni wa yani kila taifa. Mungu ni wa wazungu, weusi, wa Afrika, wa Asia, wa Amerika. Mungu ni wa watu wote. Lakini sio kila mtu ambaye ana Mungu kama baba yake. Mungu sio baba wa kila mtu. Biblia inasema kwa wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Yaani mtu ambaye anatakiwa kuomba hii sala au kuomba na kuhakikisha kwamba unajibiwa ni yule ambaye umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sababu hapo automatic unakuwa mwana wa Mungu. Nataka nikuulize swali kwamba Mungu ni nani kwako? Mungu ni baba yako kweli? Una uhakika kabisa kwamba Mungu ni baba yako? Sababu kama Mungu ni baba yako, nikwambie hakuna jambo unaweza kuomba baba yako alafu akakunyima. Biblia inasema kama baba wa dunia hii anaweza akajua na kujibu mahitaji yako kama vile mtoto, mara ngapi Mungu? Hawezi kufananisha. Ni mfano tu, mbuzi anaenda kwa simba kwamba naenda kunyonya maziwa ya simba, wewe utaliwa, utaliwa. Mbuzi lazima hapo atararuliwa na yule simba, sababu simba hamtambui mbuzi kama mtoto wake. Simba anatambua mbuzi kama vile chakula, lakini simba akiona mtoto wake anamkumbatia, anamnyonyesha, anamtunza, anamuhifadhi. Kwa hiyo Mungu hivyo hivyo anajua walio wanawake. Kwa hiyo wewe lazima uhakikishe kwamba Roho, na Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu anatuhakikishia kuliko hata sisi wenyewe kwamba sisi ni wana wa Mungu. Ngoja nitafute mstari kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Yaani kama wewe ni mtoto wa Mungu, Roho wa Bwana lazima akushuhudie mule ndani yako. Yaani wewe hapa unapoongea hivi unajua kwamba hapa kweli mimi naweza kuomba Mungu kama baba yangu. Na baba huwezi kwenda kwake na mashaka, unaenda kwa baba na confidence, sababu unajua kwamba unaenda kuomba haki yako. Unamwambia baba, ninunulie nguo, baba nina njaa, baba nina shida na hiki, na baba atakupa kile kitu sababu anajua ni responsibility yake kukupa. Sababu gani? Kuna mahusiano. Baba ana mapashwa kwa mtoto na mtoto ana haki kwa baba. Mfano, siku moja nilikuwa na mzee wangu fulani hivi. Alafu tulipokuwa naye, baba moja akaja pale akamuelezea shida zake, akamuomba msaada wa $100. Huyo mzee akamwambia, basi mimi sina uwezo wa kukusaidia saa hii, basi uende tu kwa amani, Mungu atakusaidia kwa njia nyingine. Huyo jamaa, huyo baba akaenda. Na hapo hapo tu baada ya muda mfupi, baba mwingine akamuita kwenye simu, mtu mwingine akamuita kwenye simu. Akamwambia, mzee, nina shida ya $300, yani ni emergency. Hapo hapo huyo baba akachukua simu yake akamtumia huyo ndugu $300. Unaona, huyu aliomba $100, pesa ndogo. Huyu wa $300 akapewa hapo hapo kuzidi huyu aliyeomba pesa ndogo. Sababu gani huyu alipewa? Sababu ya mahusiano yaliyo kati yake na yule baba. Hivyo hivyo yani kuomba Mungu ili upewe majibu ya mahitaji yako ya kile unachoomba inategemea na relation yako na Baba. Kwa hiyo hakikisha kwamba una mahusiano mazuri na Mungu, na hiyo mahusiano haitegemei na kanisa lako. Mahusiano yako na Mungu haitegemei na baba wako wa kiroho na mchungaji wako, haitegemei na dini yako, haitegemei na mtu, mke wangu, baba yangu ni fulani, haitegemei, ni wewe binafsi na Mungu wako. Kwa hiyo kama Mungu akikutambua kama mwana, hakika utaomba jambo lolote na utapewa majibu ya mahitaji yako. Jambo la tatu uelewe kuhusu baba yetu ni kwamba baba wetu, baba yetu. Yesu hakufundisha wanafunzi wake kusema baba yangu. Unaona, sababu mtu mwingine anaonaga Mungu kama ni wa kwake yeye mwenyewe, Mungu wangu.
Mungu wangu, Mungu wangu, baba yangu, baba yangu. Sikia, Mungu sio baba yako wewe mwenyewe. Mungu sio baba wa kanisa lako tu. Mungu sio wa kwako wewe mwenyewe. Mungu ni baba wa wote waliomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kitu ambacho Yesu alifundisha hapa kusema baba yetu, Yesu alitaka kumaanisha kwamba Ukristo au maisha ya wokovu huwezi kuyaishi peke yako. Unapookoka, unapoamini, lazima ushawishi wengine kwamba familia yako wameokoka, wajirani wanaokuzunguka wameokoka. Yaani Mungu wako awe Mungu wa wengine, Mungu wa wale ambao Yesu aliwafundisha, Mungu wa mitume, Mungu wa wanafunzi wake. Yani alienda akawafanya watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo Mungu automatic akawa baba wa wote ambao walikubali Injili ambayo mitume walienda kuihubiri. Kwa hiyo wote ambao wameokoka, wote ambao wamekubali, wote Mungu ni baba yetu. Ndio maana tunakusanyika kanisani, ndio maana tunafanya maombi na kwa pamoja kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magroup za WhatsApp tunakuwa na maombi, sababu Mungu sio wako wewe mwenyewe, sio wangu mimi mwenyewe. Mungu ni wa wote waliompokea Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo acha ile kujifikiria kwamba wewe ndio una Mungu wewe peke yako. Acha kujifikiria zaidi sana watumishi wa Mungu, mabishop, anasemaga kwamba yeye ana majibu ya watu kwenye mifuko yake, yeye ana baraka za watu kwenye mifuko yake. Hakuna mtu mwenye baraka zako. Mungu ndo ana baraka zako na anaamuru mtu yoyote akupe hizo baraka. Mungu ndo ana mafanikio yako, anamwamuru mtu yoyote kukupa, sababu Mungu ni baba wa wote waliompokea Yesu. Huko Antiokia, wakati wanafunzi wa Yesu waliitwa kwa mara ya kwanza, waliitwa Wakristo sababu walikuwa pamoja, ndio wakawaona sema hawa ni Wakristo. Hawakuita mtu mmoja kwamba ni Mkristo, walikuwa pamoja. Ndio maana Biblia inasema ni heri kukaa pamoja kwa umoja, sababu hapo ndipo Mungu anawachilia baraka zake. Tunapokusanyika pamoja na tunapomuita Mungu baba yetu, Mungu anaachilia baraka zake, sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu ni baba ya wote waliompokea Yesu na kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni alama pia ya unyenyekevu kwamba haujigambe kwamba mimi nina Mungu. Tuna Mungu, una Mungu na kila mtu ana Mungu. Ni baba wa wote waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Kusema baba yetu uliye mbinguni ni kusema kumweka Mungu first, Mungu kwanza. Kabla ya jambo yote, Mungu kwanza. Kabla ya kila kitu, Mungu kwanza. Mungu ndio alikuwepo kabla ya chochote, kabla ya dunia, kabla ya kila kitu. Mungu yeye hana mwanzo, hana mwisho. Yeye hakuumbwa, yupo kabla ya kila kitu chochote ambacho kinaonekana na kisichoonekana. Mungu alikuwepo na Mungu yupo. Kwa hiyo wakati unapoita Mungu Baba, unapoanza kwanza kusema baba yangu, unapoanza na hilo neno baba, unamaanisha kwamba Mungu ni namba moja katika maisha yako. Acha hiyo tabia ya kuamka wakati wote. Nimezoea kusema kwamba tuache tabia ya kuamka, unaamka tu jambo la kwanza wewe simu yako unaanza kuangalia mambo ya mitandao. Kuwa unatanguliza Mungu katika kila jambo ya maisha yako. Unataka kusafiri, Mungu kwanza. Unaenda kazini, Mungu kwanza. Unapoamka, Mungu kwanza. Yani kabla ya kila kitu, Mungu kwanza. Ndio maana ya sala ya Baba yetu. Yani kila kitu unamtanguliza kwanza Mungu. Na nikwambie, Mungu akitangulia kwenye mambo yako, akitangulia kazini kwako, akitangulia kwenye uchumba wako, akitangulia kwenye mahusiano yako, utafika mahali pazuri, sababu umeweka Mungu first, Mungu kwanza. Na Mungu hawezi kukupoteza wewe ambaye umemtanguliza. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Yaani ukimfanya Yesu kwanza, Mungu kwanza, atakuonyesha njia, atakuonyesha kweli na atakuonyesha uzima. Hautapotea, hautaishia pabaya, sababu Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza na upokee baraka za Mungu. Kwa hiyo tunaposema Baba yetu uliye mbinguni, tunapoanza na sala kusema Baba, ni kusema kwamba tunamtanguliza Mungu katika kila jambo. Tunasema Mungu ndio namba moja katika maisha yetu. Tunaishi sababu Mungu ameamua tuishi. Tuko kama tulivyo sababu ni Mungu ametufanya hivyo. Mungu ndio kila kitu kwetu. Mungu kwanza. Baba yetu Uliye mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana na Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Usiache kuendelea kunifuatilia sababu hili somo linaendelea. Tutaendelea kujifunza kuhusu hii sala, tutaendelea kujifunza kuomba kama vile wanafunzi wa Yesu walivyohitaji kufundishwa kuomba. Roho Mtakatifu atatufundisha na Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakuomba uhakikishe umeshare message hii kwa watu wengine. Fanyika baraka kabisa. Na kwa wewe ambaye unatamani kuwasiliana na mimi, una swali au unahitaji fulani ya maombi, basi namba zangu hizo hapo kwenye screen, +255 68 79 255 38. Unaweza kutuma tu message yako na tutaweza kuwasiliana kwa utukufu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu ajibu maombi yako katika jina la Yesu Kristo.